Hi all, welcome to our second episode. Naitwa Salim, mwenzangu ni
Ka unaomba inahitaji ile kwenye vipindi unaomba nichague wimbo.
Ndio chaguo.
Anywho, my name is Carlton and you're listening to Career Talks na Washikaji. Don't forget to like, comment, subscribe on the YouTube channel Career Talks na Washikaji. Also available on all digital platforms. And also don't forget to follow us on Instagram where we go by the name Career Talks underscore na Washikaji.
Ah, sawa, maneno mengi, tuendelee. So our second episode will be dealing with choosing a major after knowing what career path you have chosen.
Career Talks na Washikaji.
Bila kupepesa macho, Carlton, so tell me your story. How did you come up with aeronautical engineering?
Mi kwanza, unlike you on the previous episode that you said umepitia pitia mpaka sauti inagoma, umepitia misukosuko mingi ya kubadilisha career. Mimi toka primary I wanted to be an engineer, like that was solid. Grade 7, that's when I actually knew I wanted to become an aircraft engineer. Ko tukaenda chikle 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 form 4. My ambition haikubadilika, still solid, aircraft engineer. High school, aircraft engineer. Tumefika form 5, natakiwa ni apply for uni, right? So I was like, aircraft university, aircraft engineering courses in uni. Pewa mlisti babu. Changanyikiwa. Oh, aeronautical, aircraft maintenance, avionics. Hapo mbona nilichoka, nikasema sasa mi nataka kuwa engineer, mbona sielewi? So I was like really confused. But then I would say I was arrogant and I would say my ego was up there. I was like, I thought that Najikuta najua kila kitu.
It was huge.
But anywho, sikumuuliza mtu yoyote. So I was like, I'll just do this on my own. Nikabakia na option mbili. Aeronautical, maintenance. Kama unavyojua, nani anajua, nani anaweza kutengeneza kitu bila kukirepair? Ni aeronautical engineer huyo, but if you're asking. Yeah, so na ndo bahati mbaya ndo huko huko mimi nikaenda. Kwamba I thought nikichukua aeronautical, since I'll be able to make planes, I'll be able to repair them as well. So I was like, this is bigger, so I'll be doing this then. This will cover it up as well. But at the end of the day, I'm glad that I took aeronautical kwa sababu nimeenjoy. It was a course ambayo it was interesting, to be honest. So yeah.
Ko as now unajua umejua more aeronautical na aircraft maintenance. So as a professional unaona wapi una enjoy zaidi, kama aeronautical au kama army engineer?
Kiukweli nitakuacha kwenye dilemma.
Kwa kwamba unataka zote mbili.
Zote mbili mimi ningependa yani ingekuwa Tanzania kuna aeronautical, ningechukua aeronautical. But since Tanzania hamna aeronautical and it's my dream and my wish kuishi Tanzania, so I would also consider
Career Talks na Washikaji.
Aya mwanangu, umeita professional, mimi nikuite engineer sasa. Hebu tueleze, what do you think are the challenges that people actually face when trying to choose a course from the career path? Yaani unakuta najua career path sema ni mitu mishazi. What problem do you think they actually
Naona the major challenge hapo ni lack of information. Kwamba upate information zaidi juu ya hiyo profession ambayo unataka kuifanya. Kama hivyo wewe hujapata nini information zaidi juu ya difference between, I mean, vitu ambavyo aeronautical engineer anaweza kuvifanya na vitu ambavyo army engineer anaweza kuvifanya. Wewe ukaja na conclusion yako kwamba bwana, nikiwa aeronautical engineer naweza nikaja kuwa aircraft maintenance engineer kupitia degree yangu ile ya aeronautical engineer.
Maswali mengi.
Kwa hiyo ungeenda kuuliza watu, ungejua, ungekwambia bana, aeronautical engineer hapa kitu hichi hawezi kukifanya, kitu hiki anakifanya, na army engineer kitu hiki anaweza kufanya, kitu hiki hawezi kukifanya. Na hii inatokana na Nahisi sasa hivi ishaanza kuwa popular sana kwamba high schools kuwa na ma counselors, ma career counselors, kwamba wana nini, wanachukua one of the teachers ambaye pia abidi awe qualified kufanya hicho kitu, right? Kwa anachukua anakuwa kama vile labda ana ofisi yake ambayo wanafunzi wanaweza kumfuata, akaweka appointment akamfuata, anamuulizia bana, hii profession ipoje, vitu gani nafanya, nini kinahitajika mimi nije kuwa profession namna hii, na labda marketing yake ipoje nchini kwangu, au labda kwenye nchi gani fulani ambao una ndoto kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni information tu.
Mimi ni ushauri tunaweza nikatoa. Roma counselor hata akiwepo, you should actually take the action kwenda, kwa sababu obviously hawatakuwa na kuforce wafate.
Yeah.
Usiwe kama mimi nilijikuta too much no. Try to actually consult people.
Kwa hiyo counselor alikuwepo shuleni kwako, ila wewe kumfuata tu.
Halikuwepo. Mimi nilimfuata kuchukua recommendation letter. But yeah, I think we should definitely consult them, like hakikisha. I mean, obviously ukikosea course sio kwamba like it's the end of things.
Yeah.
Ila na mi nahisi ukikosea course inaweza ikakufanya ukaona self doubt, yani ukaona umepoteza muda mwingi sana, of which inawezekana hujapoteza muda mwingi kwa sababu baada ya kusoma kile umegundua what you don't like and probably uligundua what you like on the way.
Think anyone really gives about what your major is, English literature, biology, whatever. The whole point of a college degree is to show a potential employer that you showed up someplace 4 years in a row, completed a series of tasks reasonably well and on time. So if he hires you, there's a semi-decent chance that you'll show up there every day and not f his business up.
That's what you think college is about.
That, drinking beer and getting laid.
Umesikia mdau anachosema hapo, bro?
Yeah.
What's your take?
Binafsi naona no lies told, ni ukweli kabisa kwamba kuna some of the professions kwamba kitu ambacho utafundishwa chuo sio kitu ambacho unakutana nacho kwenye field. Ukiachana na mambo ya udaktari, umeelewa? Kuna some of engineering courses ambazo vitu ambavyo unafundishwa chuo ni tofauti kabisa na vitu ambavyo unakutana navyo kwenye field. Kwa hiyo ndo nahisi hizo kozi ambazo zimeongelewa hapo kwamba wale ma employers au ma managers au ma HR wanawaajiri hawa wanafunzi kwa kujua kwamba jamaa atakuwa na patience, atakuwa na commitment, atakuwa na teamwork skills sababu ya ma team assignment aliyoyafanya huko chuoni kwao. Kwa hiyo ya mimi nasema ya ni ameongea ukweli. Unaonaje?
Ameongea kila kitu ambacho ningependa kuongea. Kasoro ulichokiongea, hajaongelea mambo ya teamwork. I don't think kama teamwork ya shule ni sawa sawa na teamwork ya kazini. There's this statement here. Nataka nikusomee. A few years ago, I talked to a business owner who turned down a candidate I passed along because he was a master's degree. Because he had a master's degree, sorry. He told me he seems smart and has some skills, but he's been in school too long. It will take me too much time to get those habits out of him. Plus, I've found people with advanced degree tend to be entitled and assume that they're worth more than they are. What caught my eye is it will take me too much time to get those habits out of him. Wewe kwanza unaonaje? Anaongelea habits zipi na what's your take on this?
Nitaongelea hiyo some skills na the fact ya kuwa smart. Kwa sababu okay, yeye anaongelea kwamba jamaa amekaa shule kwa muda mrefu. Kwa hiyo hana ile experience ya real life, like ya real life work, umeelewa? Kwamba hana experience ile ya kuwa nini ya kwenye ya hana experience ile ya kwenye field yake ya kazi, si umeelewa? Kwa naona itamchukua muda sana yeye kuonyesha hizo skills zake kwenye real work, kwenye real job. Kutamchukua muda sana kuzionyesha hizo. Ukizingatia na expectations ya kwa sababu yeye akamaliza masters, kwa hiyo ataona kama vile yeye ana nini, ana priority moja kubwa sana, ila itachukua muda sana yeye kuonyesha hizo skills zake. Ba mimi si support hiyo sababu hai make sense, hai make sense.
From your side ni kwamba unasema the guy has some skills, ila ubaya ni kwamba amekaa chuo muda mrefu. It will be hard for the manager to help the guy take those habits, hizo skills ambazo anazo kazi,
Kuzitransform kwenye kazi, which doesn't make sense kwangu mimi. Do you support that statement?
I would say it's a 50-50, to be fair.
I would say even it's a 51-49, I would support it 51%. Kwamba I believe ukikaa shuleni muda mrefu unapata vitu ambavyo vinakufanya kwenda kazini inakuwa ngumu. Ukienda kazini unashindwa kufanya teamwork kwa sababu umekaa shuleni muda mrefu. Ukikaa shuleni muda mrefu mnashindana, unajua like who's better. Ukiingia kazini wanataka work together mlete the best, ila nyie wewe unapata kimaterial unaficha, asione hapa ili upate promotion, you know what I mean? Asione wewe jamaa asione ataniibia, which is not what someone who works in a team is expected to do. Kwa hiyo I feel like kuna vihabit habits kama hivyo. I think ukikaa shule muda mrefu pia utakuwa unaogopa kuchukua risks.
Kwa unavyoelezea mimi ningeomba useme tu kwamba unamsupport jamaa. Sio tu kama ya 49% simsupport. Sio watu unamsupport.
No.
Ila mimi bado naona sio sababu people do change na mazingira.
Unajua subiri. Ndio maana nasema hivi it's 40, kwamba ndio maana nimeweka 49-51 kwamba nimebase kwenye kumsupport kwa sababu
Sasa mbona hauonyeshi like hiyo 49% ya jibu yako?
sasa kwani nilimaliza kuongea.
Aendelee.
Sasa hivi utafanya nikielezea the other side, naelezea kwa sababu umeniambia au umeongea.
Ah, poa.
Anywho, basi acha tuhamie upande wako, sawa? I don't support kwa sababu it's just an assumption and sio kila mtu yupo hivyo. So ukiwa judge kwamba, yani ukiwa compile wote kwa sababu ana masters kasoma muda mrefu, ya that's cap. Ndo that's my view on the 49%.
Haya, so ningeomba unipe suggestion yako au your view on this statement. Inasema, according to PayScale survey, 25% of recent grads felt they were extremely prepared for their new jobs, while only 8% of managers agreed. 62% of recent grads felt they were mostly prepared, while only 42% of managers concurred. When asked whether they were well prepared, 87% of recent grads said they were, but only 50% of managers seem to feel that way. Kwa nini unaona hii kitu ipo yani? Yani kwa nini kwanza hizi ni stats sio? Unakubaliana nazo?
Obviously kama the previous statement inavyosema kwamba watu wanaenda shule they feel entitled on their degree.
Ngoja as manager wao huko unaona.
Kwa yani kuna connection kabisa. And obviously you be entitled kwa sababu we don't know what we don't know mpaka we know that we don't know. Unakuta wewe hapo umetoka shule, yani umetoka chuo fresh, umefaulu kozi yako, kila kitu ulikuwa unaelewa. Wewe unafikiri kwa nini usidhani wewe uko tayari? Yeah. Umefanya viproject vile vitatu vya nje, what makes you think mwanafunzi atajifikiria ipo tayari? Lakini manager yeye anavijua vitu gani ambavyo huyu jamaa hajapitia kwa sababu ametokea shule straight up, kwa sababu tayari wao wapo kwenye field, wanajua kinachoendelea na vinavyoendelea. So I believe the stats are true. Vipi wewe?
Ame zinaweza zikawa ni za kweli, siwezi kuzibishia. Na inakuwa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi hawaconsider, yani hawaconsider, graduates wengi hawaconsider kwenda kupitia graduate schemes kwanza, ili yani kupitia nini niseme early career pathway ili kuja kuwa matured. Unaelewa kwamba kuna hizi wanatoka graduate role schemes kwamba unakuwa unapewa project, so sio kuita job shadowing, no, unakuwa unapewa project but ila unakuwa under supervision kwa muda mrefu, unaelewa, kwa miaka miwili labda naweza kusema miezi 6, nategemea na kazi yenyewe, ila engineering mara nyingi ni miaka miwili, ambayo hiyo kitu pia inasaidia kwa sasa hata graduate schemes zingine unakuwa labda wewe ni engineer, sio, unakuwa unapewa miaka miwili, lakini hiyo miaka miwili inavunjwa kwa like 3 periods, ambao unaanza kwenye engineering part, baada hapo unaweza kupewa kwenye sales and management part, baada hapo unapewa kwenye labda field nyingine. Alafu baada hapo unaulizwa sehemu gani ulikuwa confident, sehemu gani ulikuwa comfortable, utaambia, afu utaangalia na performance yako, watakushauri labda kama sio hiyo ni sehemu gani, afu mtakubaliana, utaendelea na kwenye hiyo kampuni kwenye hiyo sehemu yako mpya. Kwa hiyo ukiwa moja kwa moja kwenda kufanya kazi, sioni kama ni step sahihi kwa graduate, Ni vizuri kufikiria kwanza graduate schemes kwamba bado unaendelea kujifunza ili uwe na performance nzuri hapo mbele utakapoingia kwenye field yako kabisa mazima.
Eh, ni kweli, that's true. Okay, anywho, tumetoka kuongelea hapo like my career journey to my path niliyopitia and all that. Tukasema we're supposed to do research on before choosing the major, ila tujaongelea which research you're supposed to do. So which research you're supposed to do to choose the right major?
Alright, before research mimi naona ni vizuri kwanza ulist zile profession ambazo una passion nazo. Ukishazilist labda umepata labda tano, nne, tatu, mbili, kama moja unaendelea nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo ukishazilist down ndo unaanza kufanya research. Kwanza unaangalia how do I get there, kwamba nihitaji kupitia njia gani, nisome nini, nichukue kozi gani. Kama hiyo profession yako ni ya kusoma vyuo vya kawaida. Kama profession yako ni zile non traditional, naweza kuangalia online courses gani, zile naweza kuchukua information gani, bla bla bla, kwa hivyo. Kwa ukishafanya hiyo research kujua kama nafikaje pale, unajiangalia wewe, je, naweza nikafika pale? Naweza kumtanangio nitaweza, which most probably utasema unaweza, sababu binadamu tumeumbwa kwa kujiamini. Sawa. Kwa ukisema unaweza ule mzigo, afu naangalia kitu kingine kinachofuata ni kwamba hii kitu okay, labda umeangalia kote huko ukapata labda kuna umefanya research nyingi ukapata labda kuna profession mbili au tatu ambazo labda una passion nayo sawa, ila bado hujui ipi ambayo uende nayo. Kwa mimi hapo ndio ninachofuata ni mura para marketing. Unaangalia nini profession gani ina marketing kubwa, ila kama zote una passion nayo sawa.
Mi siamini kama unaweza kuwa na passion sawa kwenye vitu viwili.
Kwa nini?
Yaani lazima kutakuwa kuna kimoja kimezidi. Kwanza ukiwa na passion, yani ukiwa na career path mbili umezishikilia hivi, I think most likely moja unayo, ila ya pili ni kwamba ndo either ina trend au unaogopa kwenye "Ah, mbona kama kazi zipo huku", unaelewa nachomaanisha? But anywho, mi nachoona ukifikia hapo kiukweli, sawa, unaweza kuconsider hela, but I think you should consult people, like kama tulichosema on the previous episode that we all have two eyes but different views.
Different vision.
That's what I'm saying, kwamba hata sio lazima hata consultant at this point. Unaweza ukatafuta hata mshikaji wako ukamwambia, "Oh yeah, like I have these two things here, I'm trying to choose a major between hii hapa na hii, which one do you think is right for me? Au unanishaurije wewe kama wewe?" Kama mshikaji wako kweli anakujua na yuko serious, nahisi atakupa mawazo ambayo atakufanya uelemee upande mmoja.
Yuko serious.
That's my view, but what do you actually think? Leave it on the comment section.
Career Talks na Washikaji.
Okay, anyway, hapo umeongelea mambo ya non-traditional, ukanikumbusha kitu. Online course, unajua zipo ambazo zinatoa certificate at the end, zipo ambazo zinakupa tu the skill. I would like to ask, how do you know that this is not a scammer au this is legit teaching? Kwa mfano forex umefundishwa na kila mtu sasa hivi ukiingia Twitter, Instagram, kila mtu anafundisha forex.
Okay. Okay, unavyosema ni unajua kama hii sio scam kwamba haupewi cheti au?
Kuhusu scam, mambo ya cheti si kutaka kuna reviews vitu kama hivyo. Kuhusu hicho unachofundishwa, is it legit?
Ah, kwamba sidanganywi.
Anaweza kuwa anaambia vitu vya ukweli ila haviconvert.
I mean, it's hard kwa online course of course, sababu hazipo regulated in such, ila unaweza ukawa na labda kuna mentor naye ambaye unayemjua au successful people ambao wamechukua hiyo route yako au wanafanya kitu chako unajua. Unaweza kauliza kwamba bana, naweza nikasoma kitu gani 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 ili mradi nifikie labda kama ulipofikia wewe au even more than that. Kwa hiyo ukiwafuata watu wanaweza kukwambia like what are the legit sources za kupata information. Back to your thing, yeah. Watu wengi wanaopitia hiyo non traditional ni kwamba wanakuwa self employed, right?
At the end of the day, yeah.
Kwa mimi sioni kwamba eti ni chase sources ambazo zitanipa cheti at the end of the day. So ni faida ya cheti kama mimi mwenyewe niko self employed, umeelewa? Sababu cheti nachukua ili nimuonyeshe nani, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi hapo ni material ambayo unaweza kayachukua. Kwa hiyo cha consider kwa material ambayo unaweza kayafanya, like nenda tafuta as many material as you can ili uwe competent kwenye kitu ambacho unataka kukifanya hapo mbele. Unaonaje?
Mimi kiukweli on online courses as the main course, I don't think I agree with that. I mean, right now I'm actually taking a couple of online courses, but nisinge shauri iwe like nimemaliza form 5, form 6 au form 4 huku personally. Nikuulize sasa, I think this is probably it's going to be the last question for the day. Do you think it's important for, I mean, obviously it's important, but how important is it for someone to skim internships, placements before choosing a major?
Yeah, it's important kufanya skimming ya placement na internship before kucommit major gani ambayo utaichukua, ila sio kwamba kitu ambacho kinaweza kufanya ubadilishe major yako, umeelewa? It's kwa sababu hizo internship na placement ni part of the path ambayo inaweza kusaidia wewe kupata experience ya hiyo kitu ambacho unaenda kukifanya, ila mind you, sio the only pathways za kupata experience, kwa sababu kuna kitu kinaitwa graduate scheme. Hiyo pia ni part of the path ambayo inaweza kufanya wewe upate experience. Mtu anaweza akafanya graduate scheme bila hata kupitia mambo ya internship na placement. Kwa hiyo yeah, it's important, ila sio kwamba, so it's important ila it's not that important to the extent that inafanya mtu abadilishe major yake.
From my point of view, I think it's supposed to be one of the ways that you actually research on your major. Kwa sababu ukiskim a lot of internships kwenye, tuseme unataka kuwa aeronautical engineer, ukaskim, ukaona, ukalist down specifics za aeronautical engineering, unataka kuwa labda avionics, engine, electrical and all that, alafu ukaanza kufuatilia internship zake. That's where I think you'll get to know the hard skills that you're supposed to have in order to work in those fields, right? So with that information in hand, you can actually evaluate yourself kwamba hiki ndicho nachotaka mimi kweli.
But hizo information unazipata uki search more on the profession ambayo unataka kuifanya bila hata kuangalia mambo ya internship.
Yeah, that too actually, yeah, that too can work. Like, I mean, sio kwamba ukifuatilia internships sio kwamba ndo itakufanya ujue your path, but itakupa tu a clue of what to actually expect. Utajua kama kwenye hiyo course yako baada ya mwaka wa pili au mwaka wa kwanza naweza nikatafuta internship. Yaani una plan mwaka wa kwanza utakuwaje, mwaka wa pili naweza nikatafuta internships, mwaka wa tatu unakuwaje, yani unakuwa unajua jinsi ya kwenda. You know what I'm saying?
Career Talks na Washikaji.
Okay, it's time for quotes and memes.
Yeah.
Haya, nikupe mwanangu hii hapa. Tafuta pesa, watoto wako wasiwe na wivu kama wewe. Kwanza wewe una wivu au tayari una pesa?
Wivu gani? Wivu wa pesa au wivu wa nini?
Wivu kwamba ukimwona mtu mwingine yani the first thought inakuja akilini ni wivu au kumponda au chuki. Unajua umemwona mtu amefanikiwa, gari lile fake, tiki tairi. Sijui unaelewa vitu kama hivyo.
I mean, siwezi kusema kwamba ninayo hiyo kitu, ila naamini ipo. Na kusema kwamba tafuta hela ili watoto wako wasiwe na vitu kama hivyo. Mimi sidhani kama hiyo kitu, okay, tuseme inaletwa na kutokuwa na pesa. Ila sidhani kama solution yake ukiwa na pesa ndio hiyo kitu haitokuwepo. Umeelewa?
Kwamba wanasema
Kwa unaweza kuwa na pesa ila bado mtu mwenye kidogo ukamwonea wivu. Kama hutaki, yani wivu ni kidonda. Wivu ni tabia ya mtu, sio? Kwa hiyo kama ukiwa na pesa ila ukimwona mtu labda wewe labda unamiliki magari mengi, kama mtu ana gari lake moja tu, unaona wivu, unatamani mtu anatembea daladala au anatembea kwa miguu. Kwa hiyo wivu sio kwamba hai defined na pesa, ila pesa pia inachangia. Kutoka pesa pia inachangia kuwa na wivu. Ila unaweza kuwa na pesa bado ukawa na wivu vile vile.
noted, nimechukua hiyo.
Basi mimi naomba unipe comment kutoka kwenye hii tweet hapa. Just remember, the day you plant the seed is not the same day you eat the fruit.
Be patient as you wait for your blessings to manifest.
Yeah, huu ni ukweli. If I think this is really relatable to what a lot of current people are actually going through. Unajua mtu umefungua biashara leo, kesho unalalamika uko sawa na kina Bakhresa. Unaelewa kwamba yani fast money, yani yeah, that's what I'm saying kwamba sasa hivi watu wengi wako focused na fast money. Wasipopata hela baada ya wiki mbili unaona hamna kitu, hamna issue kwenye hii anachokifanya. So yeah, I think that's true. The day you plant your seed is not the day you actually eat the fruits. Lazima uplant the seed, seed ile lazima ipigane na ardhi mpaka ije. That means that's the struggle. Lazima tupitie changamoto hapo kati, lazima upitie vimbanga kibao mpaka utokee juu, ufike juu, waje nyani wakusumbue. Yani ni vimbanga vingi mpaka ulele tunda. So that's like how that's life. Like lazima upitie changamoto.
Safi. Alright, that's all. Usisahau ku like, comment, share, save kila kitu on our YouTube account Career Talks na Washikaji. Usisahau kufollow page yetu ya Instagram Career Talks underscore na Washikaji. Tupo kwenye platform nyingi kama sio zote. Tupo kwenye ma Spotify, tupo kwenye ma Apple Podcast, tupo kwenye ma Deezer, tupo kwenye ma Amazon nini sijui, tupo kwenye ma kila kitu. Kwa hiyo